Amesilimu? Yaani mnadanganya watu mpaka inakuwa ni aibu. Kwa hiyo mimi nasema mwenyekiti, CCM Ole na vijana wa Ole wote tafakarini upya. Hawa jamaa hamna kitu. Na mimi kwa sababu najua Ole, mwenyekiti, nimefurahi sana. Na mimi siko hapo kumpiga debe mtu, la hasha. CCM akiamua kumpa kuku, Ole tutampa kuku. Lakini mcheza kwao tunzwa. Nimethamini sana juhudi za viongozi wa jimbo la Ole. Mimi hapa na wanangu, kwa shemegi na wanangu, nimepewa mke hapa. Maungu namuona pale sekretari anyuke. Kwa hiyo mwanangu anasoma Ole gorofa. Ole gorofa. Na kwa sababu ya uthamini huo, kwani mwenyekiti, tajiri hachangiwi? Hachangiwi tajiri? Mimi nasema mbele yako mwenyekiti, kama narejea, kama Masudi atagombea uwakilishi, hije nampa 100,000 mchango wangu, ili mwanangu aendelee kustagal kusoma kwenye maeneo mazuri. Kwa hiyo katibu wa jimbo, naomba nikiondoke chukue namba yangu ya simu. Siku Masudi akigombania uwakilishi nakupa 100,000 mchango wangu. Yeye atafuta 400,000 tu mchango wake. Nafanya hayo ili wanangu na watoto wa ndugu zangu na majirani wa Ole na wananchi wapate huduma za Masudi. Jimbo hili lilikuwa na wapinzani miaka 25, wapinzani jimbo hili. Niambie mfanya nini? Mfanya nini? Mimi nilikuwa mwakilishi, uwezo wangu ni kunaomba pesa ya vocha, sina jingine. Sina jingine. Nikupige vijembe, chenga, uongo, sina kitu. Mtu akiwa hana chama tawala, hana uwezo wa kuwasaidia nyie. Oha. Oha.
Hakuna chama kitamu kinoshinda CCM, sera na zake nidhamu, wengi zinatuvutia. Oh, hakuna chama kitamu kinoshinda CCM, sera na zake nidhamu, wengi zinatuvutia.
Sema oye. Tusidanganyane. Tusidanganyane. Mimi Hija, mimi. Ndio tunajua hapa nilikuwa mwakilishi matata sana. Au umesahau? Mpaka UNDP mwenyekiti, UNDP wakanipa fursa ya kuchoma mafunzo ya miezi 6 kwa umakini wangu. Lakini sina chama, na safari za bahari lazima utegemee chombo na hodha na baharia. Chombo kibovu tutafika wapi?
Panda jahazi panda, panda jahazi panda, uvushe.
Kwa hivyo CCM oye! Wale wenzangu wavuvi wanajua ili safari uende salama baharini uwe na chombo na hoza baharia. Upinzani hakuna chombo, hakuna nahodha. Baharia wapo lakini hawana viongozi. Kwa hivyo ndugu zangu wa Ole, wana CCM sasa nani? Wale waliobakia wawili watatu, badilikeni, jahazi inawakimbia. Badilikeni ili muungane na CCM mlete maslahi ya watu wa Ole. Na mimi nakwambieni kweli sasa, nakwambia kweli sasa. Nakwambia kweli sasa. Sasa hivi zamani jamaa wakituambia hawa, CCM atubagua. Maeneo gani? Barabara Pemba hakuna. Ala, barabara sawa. Nyingine, viongozi Pemba tubaguliwa. Leo kakaangu amesema hapa. Na la tuseme kwa kusumulia. Ukisema hayo wasema watusumbulia. Jimbo hili lina mawaziri wawili. Jimbo hili lina katibu mkuu wizara ya elimu.
Lina kakaangu afisa mdhamini. Tasema kwa kujigamba kwamba tunao. Sasa kama huoni ubaguzi, basi sawa ubaguzi. Lakini jimbo moja lina viongozi wanne wa serikali, wanne. Na inawezekana kuna wakurugenzi huko, kuna wadhamini huko chini, pengine wako siwajui. Sasa ubaguzi uko wapi? Ubaguzi uko wapi? Ubaguzi ni wao. Juzi nikupe siri, kule Kiwani kuna mzee ni mgonjwa maskini wa Mungu, tena ni ACT kindaki ndaki, walika hadi wanaenda kumpa futari. Yule mzee akaoshwa siku hiyo kwa sabuni nzuri tu, akaoshwa akatolewa nje. Nikamwambia Mwalimu Hassan, mimi nipo na ni jirani yangu na vizia. Jamaa akija nitakwambia wamleta nini. Mpaka saa 12 makamu wa kwanza hakuja. Mimi hija nikampigie ndugu yangu Hassan, mwambie makamu Hemedi haraka atuvishe nguo. Nikaletewa mie unga, mchele, tambi na shilingi 50,000 hampa. Yule mzee kaingia CCM na familia yake. Yaani wewe unasumbua watu, mzee mgonjwa aoshwe, anikwe jua nje, hupiti. Yaani aibu, viongozi wetu aibu hao. Eti wataka serikali tena uongoze nchi. Mwenyekiti, usio ukafanya kosa mkoa huu kutoa jimbo hata moja. Hatuna dira upinzani, hakuna. Hakuna. Wewe ukiona kiongozi mkubwa wa taifa anajadili harusi ya rais. Rais ni binadamu, ana marafiki. Mie hija ni yongi wangu, harusi ya mwanangu ng'ombe nzima. Je rais? Je rais? Nani anayefanya harusi ya mwanawe asiharamike nani? Sasa Dr. Hussein kafanya harusi mwaka juzi, ni issue. Harusi ya rais kuna pilau, hiyo pilau tunu. Yaani aibu tu. Aibu tu. Jengeni hoja, jengeni hoja. Vipi mtawasaidia wananchi wa Zanzibar? Mwenyekiti, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha Baraza Wakilishi. Nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha. Mpaka naondoka Baraza Wakilishi, bajeti ya serikali ya Zanzibar ni bilioni 950. Bilioni 950. Na kwenye hizo 60% ni misaada ya nje na mikopo. Mapato ya ndani 40% tu. Hivi leo nafuatilia ni zaidi ya trilioni 2. Na katika hizo 80% ni mapato ya ndani. Haya ni maendeleo. Ukisema hayo wasema huyo akopa tu. Kukopa ni wanaume, kukopa mwenyekiti ni wanaume. Kwamba wewe una uwezo wa kuishi kwa mikopo na mapato ya ndani. Unakopa kujiamini. Ukimwona mtu hakopi, na nyinyi mama zangu nakwambieni, ukimwona mwanamume hakopi, huyo ana wasiwasi. Atakuwa na njaa, hana uwezo hata wa kutafuta mkopo. Usimpe mwanao. Ndio. Kwa sababu kuna siku za mapato na siku za shida. Kama huna pa kukopa, huna uwezo wa kuoa. CCM oye! Ndugu zangu, kwa sababu ya muda, mimi naomba mwingine ambaye niendelee. CCM oye! Kuna jambo mwenyekiti ambalo lazima tuliseme. Lazima tuseme ukweli. Na mimi naomba siku ambayo kutakuwa na mkutano jimbo la Pandani kwa Othman Masoud, nialikwe nikasome siri. Wana siri kubwa watu. Juzi napelekewa salamu na rafiki yangu. Kuna mtu anaitwa Mwachawa hapo Chake Chake, unajua? Mwachawa alikuwa mwenyekiti wa wilaya Chake Chake. Asema hija salamu sana manake umetutenda. Na nini? Nimekutia mimba mimi, nimekutia mimba. Mimi nimeamua kutoka kwa ridhaa yangu, kwa sababu zangu. Na Mwachawa sio kusema hayo. Mwachawa alikuwa mwenyekiti wa wilaya hapa Chake Chake. Kashindwa kupewa hata uratibu wa chama, kashindwa. Kwa nini? Kuna ubaguzi na chama, hakufawi. Mzee Rashid huyo hapo kasema hapo.
Alikuwa mwenyekiti miaka 20, Mzee Rashid. Tumemtoa bara yule, na biashara zake. Anamudu kijio, tukamwambia njoo tukue, yani kuwe ndio. Tumuue. Hatimaye ameuzuliwa kwa jambo dogo tu, kwa mawazo tu, kwamba we mzee, huyu rais usimtukane. Manake mtu akitenda vyema sema asante, akikosea mwambie umeharibu, lakini useme mwenye jema atukanwe, baya tena ndo amezwe. Haiwezekani. Hata ukisema hayo, wewe bwana ushageuka. Manake hutaki. Sisi bwana tuna akili bwana. Hatuwezi kuwa na akili tukafanya mambo ya kitoto. Lazima tusimame na ukweli na tusimame na haki za viongozi wote. Kwa hiyo sisi tumeamua mwenyekiti kumuunga mkono CCM na viongozi wake kwa dhati kabisa. Na mimi nikwambieni ndugu zangu, nikwambieni. Mimi sijanunuliwa. Mimi bei yangu shilingi ngapi? Watu wengi wanaangalia hii bodi. Watu angalia injini sio bodi.
Tumethubutu na tumeweza, tumethubutu na tumeweza, tunazidi kujenga taifa.
CCM oye! Maana ukiangalia bodi, katibu wangu, utanunua gari mbovu. Angalia injini. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Chama cha Mapinduzi wamenipokea kwa heshima na nafarajika sana sana. Hata kama ingepewa milioni 100 nisingelipiga zaidi ya heshima niliyopewa. Heshima ya kukaa na watu, mkazungumza na watu, mkafanya kazi za watu ni heshima kubwa kuliko malipo yote yale. Ndugu mwenyekiti, kwa hiyo mimi HIJA na wenzangu wote, na nikwambie basi CCM ikae tayari, karibuni mtapata watu wazito. Huko nyumba ndogo hakukaliki, kuna moto. Jamaa wanakuja kwa dhati kabisa kujenga chama. Na nyewe CCM wenzangu wadogo wadogo, msione tabu kuja hawa mang'weng'we. Sisi hatuna haja ya madaraka. Maana wanasema yule kaja hapa ataka ukua mkoa. Wa nini ya hei? Lakini mimi nagagana pwa haki. Ndio. Ndio. Naweza sile hapa. Alioingia pata haya. Kwa hiyo CCM akisema tuampa HIJA maji, si haki yangu. Haki yangu. Mwenyekiti, nimalizie kukuambia kwamba juzi hawa jamaa maajabu sana. Juzi rais amefanya uteuzi, mabadiliko ya mabaraza ya mji kwa utaratibu halali kabisa. Ni utaratibu wa kawaida rais kubadilisha nafasi mbalimbali. Ni utaratibu wa kawaida, wala hahitaji elimu. Wewe ujue tu kwamba rais hili ni eneo lake. Juzi alibadilisha wakurugenzi jimbo zima la Kiwani. Haya, HIJA kisha angushwa. Maana hapa pale kurugenzi. Nani ametoka kurugenzi mimi nani? Nani? Nani aliambia mimi ndio kurugenzi? Sijaahidiwa ukurugenzi hata usheha. Nimeahidiwa heshima na kazi kwa CCM. Ndio nafanya hivi.
Niseme nsiseme, niseme nsiseme.
Kwa hiyo maamuzi ya rais yasiwe ajenda kwenu, haiwahusu. Maamuzi ya rais yasiwe ajenda kwenu, haiwahusu. Hakuna CCM kiongozi yoyote alimwambia HIJA Mzee Rashid kwamba utapewa ubalozi. Sijaahidiwa kitu. Nimeahidiwa heshima na kazi kwa CCM na ndio nafanya hapa. Na mimi nasema katibu wangu, hata usiku saa 7 niko shemeji yako niite, nitakuja. Ndio wajibu wangu. Ukiwa CCM ni sasa na askari, askari popote anatakiwa aende vitani. Kwa mwenyekiti, mimi niwaambie wenzangu wa Ole, nyinyi mmebahatika sana kupata viongozi. Mimi namjua sana Mheshimiwa Masudi, namjua sana. Wakati mwingine unasema ningetamani mimi Masudi, lakini ndio huyu ndio umeumbwa.
Au sio? Sio unasema kwamba ningetamani kama Asha mwili nene, hivyo sio? Lakini ndio huyu wanaume umbwa. Na mimi ningetamani ni Masudi waole, lakini si Masudi ni Hija. Kwa hivyo viongozi namna hii lazima tuwatakie dua. Na mimi napenda ile slogan ya CCM kwamba Dr. Mwinyi, Dr. Samia, wakisha na bunge, tuombe dua. Manake tuombe dua. Mwenyezi Mungu awajalie wakiamua kugombania washinde tena ili tuwasukume watu waone. Ndugu mwenyekiti, mimi naomba nisimalize maneno. Niwashukuru sana viongozi.